Nenda kwa Mwarabu mwambie hivi, yule jamaa anayesumbua Waafrika wanani Waarabu wengi leo kanikanda goli 5, ili Mwarabu napokuja kukutana naye ajue password zangu. Usipomwambia Mwarabu nampiga 5 hapo uwanja wa Taifa.
Kwa hiyo umemlipia Al Ahly.
Namlipia Al Ahly. Lakini cha mwisho ni washukuru sana viongozi wa Yanga Afrika kwa kutengeneza full squad ambayo haikupi matokeo nyumbani tu, inakupa matokeo ugenini. Leo tuko ugenini leo. Leo Simba ndio mwenyewe.
Hapa sio kama leo hakuwa amekuja kwa nyumbani.
Ndio maana wale waliokuwa wanasema taifa ni mbali, hapa ni wapi? Hapa ni kwa Mkapa.
Mkapa.
Kwa Mkapa.
Kwa Mkapa.
Kwa Mkapa.
Hapa.
Umesikia kiongozi?
Kwa Mkapa.
Hebu msikilize.
Yeah.
Mimi nakumbuka siku ambayo Engineer Hersi Said anaingia madarakani. Kwa sababu mimi ni mtu wa mpira. Na vikumbuka vitu viwili tatu tu ambavyo Engineer Hersi Said aliwaamanisha wanachama wa Dar es Salaam Young Africans siku ambao wako kwenye mkutano mkuu. Kwa sababu nakumbuka aliwaambia Yanga nitakusanya vikombe vyote vya ligi. Ni kweli alikusanya ngao ya hisani, akachukua FA, akachukua NBC. Na akahakikishia wanachama kwamba ataenda kufanya vizuri kwenye mashindano ya kimataifa. Kila mtu alishuhudia Yanga anakwenda fainali ya mashindano ya mashindano ya shirikisho fainali, na kama sio kanuni Yanga alikuwa anachukua ubingwa. Yote kwa yote, mimi na mwangalia engineer aliingia ana spirit moja ya kuhakikisha yale yote Yanga waliokuwa wanashindwa kuyafanya leo yeye amekwenda kuyaweka, kuhakikisha kwamba
Bwana, pokea kwanza. Kushika ni kushika, pokea kwanza. Pokea kwanza hela.
Yanga wanakwenda kuyaweka sawa. Hakuna kiongozi yoyote aliyoingia katika Dar es Salaam Young Africa kuja kuyafanya yale wakati haya yote ambayo ameyafanya engineer. Naongea na wewe leo tarehe 5 niko hapa. Hakuna kiongozi yoyote wa Yanga tokea Yanga ianzishwe ambaye ana historia nzuri ya kwenye uongozi kama Engineer Hersi Said. Mimi kwa akili zangu timamu, laiti kama ningekuwa na uwezo ningeenda kuonana na yule kijana ambaye ana umri mdogo katika soka letu la Tanzania. Tusiangalie Usimba na Uyanga, tuangalie ni kijana ambaye anatengeneza vipi soka la upande wa Dar es Salaam Young Africa, kwa sababu tuliangalia pre-season Simba tulikimbilia Uturuki, Yanga walikaa hapo Cape Town, ni sehemu ndogo, lakini wakajifungia, wakahakikisha wanatengeneza kitu, na leo hii tunakwenda kuona impact ya Dar es Salaam Young Africa.
Upo tayari kurudi Yanga? Sababu mpira sio dini.
Mimi hapa nimeongea na Ali, Yanga hii ya Gamondi, uongozi wa engineer, natamani kwenda Yanga.
Ndio. Ndio.
Karibu. Karibu.
Natamani kwenda Yanga.
Karibu.
Na ninatamani kwenda kule kwa sababu ya furaha hii.
Unaumia.
Si gani mimi nishawahi kuongea na wewe ni shahidi, ulishawahi kunioje.
Ndio.
Simba siifurahii, sifurahii na matokeo ya Simba. Watu wakaniambia wewe chizi, huyu kocha katoka kwao kaja hapa kwa kazi moja.
Nyingine hiyo.
Mimi nikawaambia hivi, ndugu yangu huyu, asante brother.
Asante.
Mimi nikasema hivi, huyu sio kocha. Sio kocha kivipi? Kwa kocha yoyote mwenye CV nzuri duniani hauwezi ukampanga Aishi Manula.
Ndio.
Kwa CV yoyote duniani huwezi kumpanga Aishi Manula.
Duniani.
Aishi Manula mimi namheshimu sana, ni golikipa wangu, namheshimu sana kwa mambo makubwa ambayo amenifanyia ndani ya klabu yangu.
Kwa nini?
Lakini nikuulize, Aishi Manula alikuwa nje ya ushindani ndani ya miezi mingapi?
Miezi minne.
Sio minne, miezi 6.
Ay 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 ay
Alikuwa miezi 6.
Sasa huenda ndio ameamka vizuri leo japo kuna kamvua.
ay ay ay. Ay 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 ay.
Huu ni mpira, sio mapenzi blaza. Huu ni mpira. Aishi Manula tumemwona ameenda kufanyia operation. Tumemwona alikuwa anatafuta fitness game. Amecheza mechi gani ya ushindani blaza?
Si hapo kamecheza Bunju kule.
Bwana, wewe una kitu utafika mbali.
Sasa unapocheza training, mazoezi ni tofauti na mechi kama hizi dabi. Kwa hiyo kuna muda lazima tuongee ukweli.
Wewe una jambo utafika mbali.
Mpira wa miguu unachezwa wazi. Mpira unachezwa wazi.
Msikize Daudi.
Naam.
Huyu ujue huyu ana akili nyingi sana, atafika mbali sana katika maisha.
Eh bana, tuendelee.
Mimi naongea mpira blaza. Kila siku nilikuwa naongea habari ya mpira. Simba hatuna furaha. Watu wanakaa pembezoni wanatukana matusi. Wanaongea kwamba huyu ni kocha hajawahi kufungwa. Nikasema ipo siku tutakuja kuaibika.
Ndio leo.
Beki tuliokuwa nao wote wanacheza type moja ya kuchezea mpira. Hakuna mtu anayemtuma mwenzake. Angalia, tumepigiwa tachi kuanzia hafu ya uwanja mpaka goli. Kwa hiyo ni jinsi gani tumekutana na timu ambayo ina quality kubwa.
Tuamini, kila siku nilikuwa naongea Yanga ni top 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 performance Tanzania.
Rudia tena.
Nasema hivi, Dar es Salaam Young Africans ni top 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 performance Tanzania. Hiyo haina ubishi. Yanga ni klabu bora Tanzania. Mimi ni Simba, lazima nikiri hilo brother.
Nani amekuvutia pale Yanga?
Wewe.
Nikisema Yanga, nikisema timu ni wachezaji kuanzia golikipa mpaka nambari 11, kwa sababu siwezi kusema mchezaji mmoja, wachezaji wote wa damu wa Yanga. Angalia kwenye press conference ambao msemaji wangu mkuu amekiri kwa kinywa chake kwamba Yanga wana wachezaji ambao wanapambana damu kwa jasho kuipambania Yanga. Sasa mimi ni nani niongee tofauti na yeye? Sijui unaelewa. Kwa hiyo mimi lazima siku zote nilikuwa naongea Yanga wanatuzidi kila kitu, kwa sababu sisi tunang'ang'ania kitu kimoja. Tukikaa na Yanga kuna kitu kimoja ambacho kinatupumbaza, na hicho kitu mimi nakuhakikishia Engineer Hersi Said akiwa hai kama hakufa Yanga anakwenda kukifuta Tanzania hii, kwa sababu sisi tumeloa kwenye lobo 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 ya klabu bingwa barani Afrika. Kwa sababu sasa hivi Yanga, angalia, tulikuwa tunatupia mawe ya kwamba hawafanyi vizuri kwenye mashindano ya kimataifa, tulikuwa tunawatupia mawe. Yale mawe engineer ameyaokota na akatengeneza foundation. Nazungumzia msingi, matunda yake. Mimi naombea waendelee kumsupport Engineer Hersi Said, ni kijana mdogo. Ni kijana mdogo, mimi naona kabisa kuna kitu atakwenda kuwafanyia Yanga katika nchi hii ambacho Simba bado hajakifanya. Na naamini kabisa kwamba Yanga atakwenda kuleta ubingwa hapa Tanzania kabla ya Simba.